Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri kwamba kumekuwa na maneno mengi, mambo mengine, maneno mengine ni mazuri, maneno mengine ni ya kuwakatisha tamaa wananchi ili wasiweze kuchanja. Pia nataka nitoe wito kwa wanaume. Wanaume wengi wamekuwa wakipotosha wenzao, wanadai kwamba watu wakichanja basi mawasiliano ya White House na Black House yatakuwa yamekatika. Mimi naomba tu niwaambieni, hii chanjo haihusiani kabisa na hayo mambo mengine. Nendeni mkachanje, pateni lishe kama kawaida, zingatia kanuni zako. Mwanaume lazima upate chakula kizuri, uwe na afya njema. Unaweza kuwa unakula chipsi mayai asubuhi, chipsi mayai mchana, chipsi mayai jioni, chipsi mayai. Kweli unaweza kuwa mwanaume bora? Lazima utakuwa na shida. Kwa hiyo msizingizie chanjo mkasema kwamba chanjo inakwenda kusababisha mambo fulani yakakosa mawasiliano. Hapana, nendeni mkachanje na mzingatie chakula na lishe bora ili muweze kuwa wanaume kweli, wanaume ngangari. Asante sana. Lakini siku hii ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 katika mkoa wetu wa Ruvuma ndipo ambapo chanjo imezinduliwa. Na chanjo hii imezinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Na mimi kama mdau na mbunge mwakilishi wa wananchi mkoa wa Ruvuma nimewajibika kuchanja na nimechanja hapa leo. Nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia. Na niseme tu kwamba hayo ni maneno tu ambayo yanasemwa kuhusiana na hii chanjo. Inawezekana wengine ni madalali wa mambo ya biashara kuhusiana na mambo ya chanjo, kwa sababu hii chanjo ni sehemu pia ya biashara. Kwa hiyo kuna ushindani mbalimbali wa kibiashara. Kwa hiyo lazima mtu anapoona kwamba amekosa hiyo tenda, basi anaona ni vizuri basi akaharibu kwa mwingine, lakini si sawa. Mimi nitoe tu rai kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwamba mjitokeze kwa wingi kuweza kupata hii chanjo kwa makundi mbalimbali ambayo yameainishwa yatakayoanza, kama vile ambavyo Wizara ya Afya imetoa maelekezo kwamba watu wenye umri wa miaka 50 na kwenda juu wanawajibika kuchanja sasa. Lakini pia wale ambao wana magonjwa, hata kama hana umri huo, lakini ana magonjwa, kwa mfano labda kisukari, presha, na magonjwa mengine ambayo ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo ni magonjwa ya kudumu, anawajibika pia kuchanja. Niseme tu kwamba shime wana Ruvuma wote jitokezeni muende kuchanjwa. Na mimi kama mbunge ambaye nawakilisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hususan wanawake wa mkoa wa Ruvuma, niwaombe tu wanawake wenzangu jitokezeni kwa wingi sana. Hakikisha ya familia yako inakuwa salama kwa kuchanjwa.